Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Wizara yetu ina sheria mbalimbali, zikiwepo sheria za kuzuia uhalifu wa kimtandao, sheria ya kielektroniki, tuna sheria ya sera ya TEHAMA, kuna sheria ya posta. Kwa hiyo tuna sheria mbalimbali ambazo zinatuguide katika kutekeleza majukumu yetu. Sasa tuna miundo mbinu ya kimkakati ya mawasiliano, ikiwepo mkongo wa taifa, ikiwepo kituo cha kuhifadhi data, tunasema data center, lakini tuna mambo mengine mengi. Kwa hiyo kama wizara tunahuisha taarifa zetu, lakini kwa sababu hii ni wizara mpya, tunataka kuboresha hizi changamoto za hii miundombinu yetu. Ikae wapi, ikaeje, ifanyeje kazi kwa ubora ambayo itatuletea maendeleo makubwa na mapana kwa nchi yetu. Kwa hiyo tumeita wadau wote wanahusika na masuala yote ya mawasiliano, kuanzia taasisi, shirika, mawizara, kwa ngazi za wataalamu, ili watoe maoni yao na ushauri kupitia kwetu, ili tukitengeneza sheria, kanuni, mifumo, mikakati iwe ina majumuisho ya watu wote. Fursa zenyewe ni kwamba takriban 94% ya mawasiliano yamefika huko, lakini pia wananchi asilimia karibu tunasema 45 zinatumia mawasiliano ya internet, ambao sasa tunataka tuwakimbize mpaka afike 80%, na hii ipo kwenye ilani, lakini pia iko katika hotuba ya Mheshimiwa Rais. Sasa fursa zinazohusiana na hayo niliyosema ni kuanzia biashara, tunasema biashara mtandao, lakini miamala ya kifedha hii yote siku hizi hamna mtu anipanga foleni benki, labda anachukua hela nyingi. Lakini zaidi na zaidi katika taasisi zetu tunataka ofisi zetu zote zitumie mifumo, lakini mnaona mifumo ya kipesa, tuna GPG, lakini pia masuala ya usalama, watu wanapeana taarifa signal bila mtu mwingine kujua. Lakini fursa hizi zimeambatana na changamoto, changamoto za wizi wa kimtandao, changamoto ya uhalifu, changamoto ya matumizi mabaya ya hizi social media. Kwa hiyo lengo letu sisi pamoja kwamba tunataka kuangalia miundombinu hii ya kimkakati ya kitehama tunaiwekaje kwanza katika kuilinda, lakini pia kuiongezea ubora ili tuweze kuinua uchumi wetu, na hasa hasa wizara hii kuweza kuongeza katika pato la taifa la nchi yetu. Na niwapongeze na nyinyi sehemu ya huu mkakati, ndio maana mpo hapa. Hizi kamera zote, redio zote, mazungumzo mengi tu ambayo yanarushwa yote yanatemea TEHAMA.
Tukiongelea miundombinu ya kimkakati na ya msingi, ni miundombinu ambayo inasaidia matumizi ya TEHAMA hapa nchini. Ndio miundombinu ya kimkakati. Kwa mfano, kuna miundombinu mingine ambayo ikiharibiwa ama ikihujumiwa unakuta inaathiri uchumi. Kuna mingine ikiathirika inaathiri jamii. Kuna nyingine ikiathirika inaathiri mapato. Kwa ndio lengo la kikao hiki sasa ni kukaa na wadau, ni kuainisha kwanza vigezo vya miundombinu hiyo iwe ni ipi la kwanza, lakini la pili ni kuainisha miundombinu hiyo ili tuweke utaratibu kama wizara ya kuweza kwanza ni kuiendeleza, lakini la pili kuilinda miundombinu hiyo ili iondokane na hujuma mbalimbali ambazo kama hujuma hizo zikitokea maana yake tunaathiri uchumi, tunaathiri mapato na tunaathiri hata usalama vile vile. Kwa sababu kwa maeneo mengine, kwa mfano mkongo wa taifa wa mawasiliano, mkongo ule ukiukata maana yake jamii ya eneo hiyo itakosa mawasiliano. Vile vile watashindwa kufanya huduma mbalimbali, ni kama ni huduma ni za simu, ni kununua umeme, ni kulipia malipo ya serikali, swala la kulipia maji. Tayari jamii imeathirika kwa sababu miundombinu ule umekatwa. Kwa hiyo ni lengo sasa la kikao hiki ni kuainisha miundombinu yote hiyo, ni kuainisha vigezo vyote hivyo ili sasa serikali kwanza iweze kuitangaza rasmi miundombinu hiyo, watu waweze kuifahamu, lakini vile vile kuweka utaratibu ambao miundombinu inaweza ikalindwa na vile vile ikaendelezwa hapa nchini. Kikao hiki kina makundi ni mbalimbali kwa sababu ukiangalia matumizi ya miundombinu yako kwenye jamii kwa ujumla. Ni kwa hiyo tumeita taasisi mbalimbali za serikali kwa sababu kuna miundombinu ya serikali, lakini vile vile kuna miundombinu mingine kutoka sekta binafsi. Kwa hiyo tumeita makundi ya serikali, tumeita na sekta binafsi ili ni kwa pamoja tuweze kuainisha miundombinu hiyo na kuangalia namna gani miundombinu hiyo inaweza kulindwa na kuendelezwa.
Wote sisi tunafahamu kwamba maisha yetu sasa hivi, shughuli zetu nyingi sana zinahusiana na mambo ya Mifumo ya kidijitali. Kwa mfano katika masuala ya malipo, katika masuala ya kuaccess information mbalimbali, masuala ya TEHAMA yapo sana. Sasa kutokana na hivyo, kuna baadhi ya infrastructure zimeanza kuonyesha kwamba zina umuhimu wake katika nchi. Kwa mfano, hizo infrastructure ikitokea tu kwa sababu yoyote zikawa hazifanyi kazi, kutatokea matatizo makubwa sana kwenye jamii. Sasa kutokana na hiyo, kuna baadhi ya infrastructure zinaitwa critical information infrastructure ambazo leo hii tutazijadili na tutazitengenezea register yake na vile vile kusaidia maendeleo ambayo nchi yetu sasa hivi imejiwekea katika vision yake, kwamba ukuaji wa uchumi na utengenezaji kazi utahusiana sana na mambo ya TEHAMA. Sasa kwa hiyo hii mifumo ndio mifumo ambayo itabeba hayo maono yetu na wapi tunapotaka kwenda. Kwa hiyo hapa tumekutana wote ni wataalam, na uzuri wa critical information infrastructure inahusiana na makampuni ya watu binafsi, inahusiana na mashirika ya kiserikali na agency nyeti zingine za serikali. Katika hili jambo tulidiscuss kwa pamoja na lipewe kipaumbele ambacho kinatakiwa.
Ni mpango ambao utatuwezesha kujua mtazamo wa serikali ni upi, tunalindaje miundombinu ya kimkakati, tunakwenda kuitumiaje hiyo miundombinu, lakini pia watumiaji wetu wa mwisho wanakwenda kunufaika vipi. Kuna mambo mengi najua yataongelewa, lakini kikubwa kabisa pia ni kulinda na kuutunza mkongo wetu wa taifa. Mkongo wa taifa kwa ujumla unatunufaisha sana, sio tu taasisi za mawasiliano, lakini pamoja pia na watumiaji wengine wa mwisho. Tunaweza kupitisha mifumo yetu kupitia mkongo huo, tunapitisha data, taarifa, lakini pamoja pia na huduma za fedha zinapitia mule mule, na hata kwenda kwenye wanaita internet huko duniani kwingine, tunapitia mkongo wa taifa na unakuwa umeunganishwa na system nyingine ambazo zinaenda kwenye internet. Kwa ufupi, tutegemee mengi sana kupitia mpango huu. Tunategemea kwamba sisi kama taasisi pia za mawasiliano kwa kushirikiana na serikali tutakwenda kufanikisha mipango yote ambayo itajadiliwa na kuhakikisha kwamba inatimia katika muda ambao utakuwa umepangwa.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.